Afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe amezungumza kwamba atawajibu ama watawajibu kwa vitendo wale ambao udhani tofauti wao kutoka uwanja wa Mkapa kwenda New Amaan Complex, na leo majira ya saa 3 watatoka hapa kwa boti kuelekea Zanzibar. Kwa vitendo watawajibu. Yes, ni kwa nini wameamua kuchagua uwanja ule wa New Amaan pale visiwani Zanzibar katika mchezo wao wa kwanza Jumamosi dhidi ya FAR Rabat. Hivyo subiria uone vitendo.
Kwamba kuna sababu za maalum.
Kuna sababu maalum ndio.
Sawa.
Kwa nini wameamua kuchagua uwanja?
Uzuri
Kwa nini wameamua kuchagua uwanja ule wa Zanzibar na si hapa?
Kizuri ni kwamba mpira wa miguu hauchezwi ndani, unachezwa nje, kila mtu anaona. Kwa hiyo kama wanaosema Yanga yuko kwenye kundi gumu wanakosea, tutaona pale New Amaan Complex. Kama wanaosema FAR Rabat ni timu ngumu kwa Yanga ni wanakosea, tutaona pale.
Na kama ikitokea kweli FAR Rabat kafa tatu mfano, utaweza tutunze hii risiti, utazungumza kwa mtindo gani?
Sinaeleza kilichotokea.
Ugumu utakuwa pale pale, ama kutepeta goli tatu haimaanishi kumetoa ugumu wa FAR Rabat.
Mpira si utachezwa, utaona. Unajua hapa tunazungumza mechi ambayo hatujaiona.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna uwepesi tutaona. Kama kuna ugumu tutaona.
Bila kujali kiwanja.
Bila kujali kiwanja, yani wale popote pale wewe wapeleke tu watacheza. Hata ukitaka wapeleke na mtumbo, kwa hiyo wapeleke tu. Alimradi uwanja una sifa watacheza. Lakini timu bora itajitofautisha na timu dhaifu. Yaani ndivyo mpira wa miguu ulivyo. Yaani hakunaga excuse kwenye mpira kwa sababu kila kitu kinaonekana uwanjani. Mtu anaweza kafanya kosa la kizembe papa likatumika hilo akaadhibiwa, tutaona. Mtu kafungwa kibinu kiufundi, tutaona. Kwa hiyo ambacho anazungumza Ally Kamwe, yeye ndo naye akumbuke kwamba ikitokea Yanga hawajafuzu na hiyo video yake hiyo hiyo itamhukumu pia.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.